Kuna vitu vinashangaza sana. Nikisema nikuulize swali, je, we ni mzalendo? Jibu lako bila shaka litakuwa ndio. Si kweli? Mzalendo ni mtu anayethamini cha kwake, anayekinga kifua mbele pale jangili anapotaka kuiba au kudhihaki kilicho chake. Mzalendo ana imani na asili yake, kamwe hajawahi kuhisi yupo alipo kwa bahati mbaya, maana fahari yake ndiyo asili yake. Unadai kuwa wewe ni mzalendo, lakini huna imani na vya kwenu, hujivunii tamaduni yako. Dada yangu Shilole akichapia Kiingereza, oh, hajui, vicheko vingi, amekosea, ila mzungu akitamka vibaya lugha ya Kiswahili anajifunza tena, unafurahi.
Ana wivu wao.
Na kuna wengine utasikia wanasema mpaka mzungu kakubali, wewe unasema nini? Hii imepanda ndege wewe. Kiwanja kijengwe na Mchina, basi mnampa uhalali kupaita taifa kwa Mchina. Tumeishi na wanyama siku zote, ila tunashindwa kuona fursa. Tunashindwa kutembelea mbuga za wanyama na sehemu za kihistoria. Tumewaachia watu kutoka ughaibuni ndio waje kutusaidia kuangalia uzuri wa nchi yetu. Hebu tubadilike na tuache kuwa watumwa. Huu ni ukoloni mamboleo, bila sisi kushtuka. Kama hujashtuka, mimi nakushtua. Thamini cha kwako, jali cha kwako na enzi asili yako. Sawa, inawezekana umebadili rangi ya ngozi ya mwili wako, ila kamwe asili huwezi kuibadili. Kuwa mzalendo.